Azimio la Umoja One Kenya wamesema kwamba kamwe hawatabanduka katika upiganiaji wa demokrasia na kushushwa kwa gharama ya maisha hata iwapo serikali itaendelea kutumia nguvu kupita kiasi katika kupambana nao. Wameyasema haya leo katika ibada ya wafu ambayo imefanyika katika mtaa wa Karen kuwakumbuka waliopoteza maisha yao wakati wa maandamano ya kupinga uchumi na gharama ya juu ya maisha. Mwanahabari wetu Ibrahim Karanja alikuwa huko na ameandaa taarifa hii.
Ibada hii ya wafu iliyopangwa na wanaazimio la Umoja One Kenya Coalition ilifanyika katika afisi za kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka huko SKM Center mtaani Karen, baada ya kile walichodai ni kuzuia kuifanya uwanjani DePaul.
You have told us that this battle is not ours, it is yours. You will fight for us. Fight for us, O God.
Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alikuwa miongoni mwa waliohudhuria ibada hiyo. Licha ya vikwazo vya kuzuiwa mahala pa mkutano, kumbukumbu ya watu walioaga dunia na wengine kujeruhiwa kwenye maandamano dhidi ya serikali zilijadiliwa na kurejelewa. Wanaouguza majeraha au kero ya kukamatwa hobela hobela walisimulia hekaya zao.
Mtoto wangu aliumizwa, nikiona ilinikasirisha sana, ikabidi nijitokeze. Inafanya hadi sasa nikiona media hivi naogopa. Juu media, jo mtu anajifanya media alafu baadaye anakuja na kushika. Inafanya nimepitia mengi. Unapigwa hiyo seli yenye Gaucho anasema imetuzoea, yenyewe ilinizoea.
The only mistake you did to deserve being in prison was to fight for your right, was to ask for food in the street.
Because the strategy is to instill fear in us, to kill and maim, because they think that they are sending a powerful message.
May all the tears of Kenyan women who are crying because of hungry children, because of children who have been killed, may William Ruto never find peace because of the curse of the tears of the women of Kenya.
Vinara wa Azimio waliahidi kusimama na walioathirika, wakikemea jinsi serikali haswa maafisa wa polisi walivyotumia nguvu dhidi ya umma wakati wa maandamano hayo.
That those who were harmed or killed are part of our Kenyan family, then we have to face the pain that we are smaller today as a family because we took away lives when we did not have to. As we speak here, we have orphans, widows and widowers when we did not have to.
All those killed, you have seen their pictures. These are not statistics. These are people, many of them young people.
Ili kufanikisha mswada huu wa kuwasaidia waathiriwa, walizindua nambari ya kutoa mchango kugharamia haswa matibabu.
For those who are celebrating the good work of the police, today we have shown the world what the police have done in the last few weeks and few days.
Azimio wamesema kuwa mapambano yake na serikali bado yapo na kuwa watatangaza mkondo wao mpya Jumapili ijayo. Kinara Raila Odinga na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta hawakuhutubu kwenye ibada hiyo. Ibrahim Karanja, NTV.
Asante sana Ibrahim. Na mtazamaji, leo ni Ijumaa na ni